Afya Comedy.
Naam, karibu sana. Ni wiki nyingine tena na ni mara nyingine tena. Inaitwa Afya Comedy na unatuangalia moja kwa moja kupitia TVE Tanzania. Hiki ni kipindi pekee ambacho kinakupa wasaa wa kujifunza mambo mbalimbali ya kiafya, kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Kama kawaida siko peke yangu na leo bwana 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 bwana, tuwe mpaka mwisho wa kipindi hichi. Kama kawaida niko na mjomba. Mjomba akasema lazima tuwe hapa mpaka mwisho.
Tala! Jamani, nimerudi. Yaani mimi nimeamua nirudi. Tunajua mjalizika. Tuendeleeni sasa leo na kipindi. Si ndio mjomba?
Ndiyo kabisa mjomba.
Subiri kidogo, sijawasalimia. Unajua huo sio utaratibu wangu mimi.
Ndiyo mjomba.
Taspota mabibi na mabwana jamani. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha afya na comedy. Mucheke, muburudike, lakini pia mujifunze. Si ndio? Haya, kaeni hapo hapo msitoke.
Sawa sawa, karibuni sana. Kama hivyo mjomba wangu ameshawakaribisha. Leo tunawapa elimu bwana mjomba.
Be.
Kama kawaida sisi waga tunakuwa tuna mada mezani.
Yeah, kama kawaida yetu Sawa.
Kama kawaida yetu. Sasa mada ya leo kuelekea katika siku ya mchangia damu duniani ambayo ni tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kupeana hii elimu ya kuchangia damu.
Ah. Ndio. Kweli kabisa Mujo. Lazima tupeane elimu tuelewane.
Ndio. Kwa hiyo sasa twende moja kwa moja kwenye mada yetu. Kwanza mjomba, pale tunapozungumzia kuchangia damu huwa unaelewa nini?
Unajua Mujo, hayo mambo mengine kama ya kuchangia damu, mi naona ni ya kitaalamu sana.
Ndio. Ndio.
Unajua mi najua mambo gani?
Mambo gani unayoyajua mjomba?
Yaani Mujo kurareki, mi najua mambo ya kukausha damu.
Hi, kukausha damu?
Ndiyo.
Yaani sasa kukausha damu yani kukaushaje?
Kukausha damu? Ho, kurareki, we Mujo wewe kopa, sawa? Tuone kama hujakauka damu. Ile kurudisha hela ukipata hela unarudisha.
Marejesho.
Ah, aise, yani unakauka damu hapo hapo. Tena unakauka damu ukiwa umesimama.
Sasa mjomba, sisi leo hatuzungumzia hayo mambo ya mkopo, sio kausha damu, sio yani sisi tunachozungumzia kuchangia damu ni kitu kingine kabisa.
Ah.
Tunapozungumzia kuchangia damu, kuchangia damu maana yake ni hali ya mtu mmoja kutoa damu yake kwa kumchangia au kumwekea mtu mwingine kwa lengo la kuokoa maisha yake.
Ndiyo, ndiyo. Yaani hebu sijaelewa hapo kwenye kumchangia. Wewe unatolewa damu afu unamchangia mtu.
Ndio. Yani kunakuwa kuna utaratibu maalum wa kitaalamu ambao wataalamu wa afya huwa wanafanya, wanakuja wanaichukua damu yako inahifadhiwa katika mahala salama, safi na salama, alafu inakuwa tayari kwa ajili ya kumchangia mtu pale anapohitaji damu.
Ah. Ah, kumbe. Yo mawe. Kumbe ndio hivyo.
Ndio hivyo mjomba.
Mimi nilikuwa sijaelewa.
Ndio hivyo.
Unajua, subiri kidogo, mimi mwenyewe na damu nyingi, naweza nikakuchangia.
Unajua mimi unaweza ukanichangia, lakini kwa huku mbeleni sasa ndo tutaona sasa ni jinsi gani mtu anaweza akamchangia damu mwenzake.
Ah, sawa, haina shida, hebu tuendelee kwanza.
Ya. Sasa unajua damu ni kitu pekee ambacho hakitengenezwi maabara, hakitengenezwi sijui kiwandani.
Ndiyo Mujo.
Yaani ni pasipokuwa ni isipokuwa ni mwilini mwa binadamu peke yake
Ndio inatengenezwa mo.
ndio inatengenezwa damu.
Chu.
Kwa hiyo unapochangia damu unawasaidia watu wengi. Kwa hiyo damu inakuwa ni kitendo cha kibinadamu kumchangia mwenzio.
Lakini mimi hapo na kaswali. Sawa.
Ndiyo mjomba.
Kwa mfano, si wanakuja wanachukua damu yako.
Ndiyo.
Je, wakiichukua yote ikiisha moto baki na nini?
Hapana, kuna vigezo mjomba, na ndio kwenye hili somo tunakwenda kufahamu ni vigezo gani vya kuzingatia ili kusudi damu yake ichukuliwe, mtu amchangie mtu mwingine na yeye abakie nayo ya kutumia.
Ah. Sawa. Sawa sawa. Sasa Mujo, hapo kuna umuhimu gani wa kumchangia mtu mwingine damu kwanza?
Ndiyo. Okay, sawa, ngoja nikueleweshe mjomba wangu.
Hebu nieleweshe.
Sasa unapomchangia mtu damu, kwanza unaokoa maisha yake.
Ndiyo. Yo. Kweli?
Kweli kabisa mjomba.
Yo mawe, mimi nilikuwa sivijui.
Ndio hivyo sasa, kuchangia damu, unapoambiwa jamani, sasa hili ni zoezi, inatakiwa wote kwenda kuchangia damu, kujitolea damu, umuhimu wake ni kuokoa maisha ya watu wengi.
Yo, kumbe unaokoa maisha ya watu.
Na hawa watu humu ndani ndo kuna kundi la kina mama wajawazito.
Yo wewe. Sasa kama mama mjamzito, yeye mimi naona kama hana ulazima sana wa kuwekewa damu. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Naenda kwenye point sasa.
Twende kwenye point.
Sawa.
Unajua na mimi hapo nanili yangu imeingilia. Unajua ye ndani ana mtoto, sawa?
Ndio, ndio.
Sasa ye na mtoto wana damu nyingi, wote hao wasiwachangiane mama na mtoto humo humo ndani au?
Ndio. Aha, hapana mjomba.
Ndio.
Tena huyu mama mjamzito inakuwa ni muhimu sana yeye kuchangiwa damu. Kwa sababu gani? Pale wakati wa kujifungua anakuwa kuna damu anapoteza.
Ah.
Ehe, kwa pili anapopoteza damu yake basi inakuwa ni muhimu na yeye aongezewe damu. Kwa hiyo tunapojitolea hizi damu zinapokuwa zimehifadhiwa, yule mama mjamzito anapojifungua na yeye anakuwa kuna damu inakuwepo anaongezewa.
Ah, kumbe na inakuwepo maalumu kwa ajili ya mumama ambaye ni mjamzito.
Ni hizi hizi damu ambazo tunazozichangia hizi zinakwenda zinahifadhiwa katika benki ya damu pale mama mjamzito anapojifungua.
Yaani. Yo, wewe. Kwa hiyo hadi damu ina benki.
Ndiyo ipo benki ya damu.
Yo mama.
Tunatakiwa tuchangie iende ikahifadhiwe. Damu inahitajika kwa wingi sana.
Yo, kumbe.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa ukiachana na huyu mama mjamzito, pia kuna watoto wadogo wa chini ya umri wa miaka 5.
Ndio. Hadi watoto wadogo.
Hadi watoto wadogo na wenyewe ni wapo katika kundi muhimu ambalo wanahitaji kuchangiwa damu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kila mtu anaweza akachangiwa damu kama hadi mtoto.
Hadi mtoto. Na unajua ni kwa sababu gani mtoto ni muhimu sana kumchangia damu? Ni muhimu sana kumchangia damu mtoto mdogo kwa sababu wao watoto wanapokuwa wadogo wanakuwa wanaumwaumwa sana.
Ah, ni kweli.
Sasa vile wanapokuwa wanaumwa pia wanakuwa wanapoteza damu.
Ndio. Ah. Kwani yale maziwa ya mama ya wapi damu?
Hapana, yale maziwa ya mama pia yanasaidia, lakini kwa sababu mtoto anavyokuwa vile mdogo, kwa hiyo mwili wake unakuwa hauna uwezo mkubwa wa kutengeneza damu nyingi.
Ah, kumbe.
Tofauti na sisi tunavyokula ugali, matunda, lishe bora.
Basi hapo mimi nimekuelewa.
Sawa sawa.
Hiyo ni point.
Hiyo ni pointi kubwa. Lakini pia kuna watu ambao wapo katika uhitaji wa kuchangiwa damu. Ndio maana tunasema ni muhimu sana sisi kujitolea damu zetu.
Ndio.
Hawa watu ni watu ambao wagonjwa wa magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya saratani.
Yo.
Si unaijua saratani ni nini?
Naijua saratani si ni ile mchezo wa sarakasi.
Hapana, saratani ni ugonjwa wa kansa.
Ah, kumbe ulikuwa unamaanisha saratani ya ugonjwa.
Saratani ya ugonjwa sio sarakasi.
Ah, sawa.
Saratani.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo kuna wagonjwa wa saratani.
Ndio.
Alafu pia ukiachana na wagonjwa wa saratani, kuna wagonjwa wa virusi vya ukimwi na pamoja wa magonjwa mengine mengine.
Iwe. We mujo. Sio kwamba umenipiga hapo wewe. We mtu mwenye virusi vya ukimwi anachangiwaje damu? Yes, anatakiwa anywe vile vidonge vya RV.
Sawa, lakini sasa anapokuwa anasumbuliwa na magonjwa mengine mengine, damu inapokuwa inapungua, anatakiwa aongezeke, japo kuwapo kuna maelezo ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo hapo ndo tunaweza tukaona kwamba ni muhimu sana kuchangia damu ili kuweza kuwaokoa hawa ndugu zetu.
Kweli. Kwa hiyo mimi na swali kwa mfano mimi ninatoa damu yangu.
Ndio. Ndio.
Nenda labda namsaidia mtu kumchangia huko, sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi anapoenda kuingiziwa ile damu yangu, manake tunakuwa ndugu moja kwa moja kwa sababu si tumeisha share damu au?
Ndio. Sasa hiyo ndio kuna tunachokiita, kuna kitu kinaitwa myth and misconception. Na hata myth and misconception, yani ni imani tu fulani ambayo ni imani, tuseme ni imani potofu.
Mimi Ah.
Kuna wengine walisema kwamba je, nikichangiwa damu na mtu mwenye ambaye mtukutu na mimi siwezi kuwa mtukutu. Hapana, hizo tu ni imani potofu. Kwa hiyo inachotakiwa ni kuchangia damu.
Ah.
Kweli undugu unakuja. Undugu unakuja katika upendo.
Katika upendo eh?
Upendo. Unapomchangia mwenzako damu, manake unaonesha upendo.
Ah, na yeye anakupenda.
Naye anakuwa anakupenda.
Sawa sawa.
Unajua kumchangia mwenzako damu ni upendo
Ni upendo kabisa kwa sababu wewe kuchukua damu yako kuniwekea mimi.
eh? Ni upendo tosha.
Hiyo ni kudumisha upendo na amani.
Sawa sawa.
Sasa mjomba, ndio tumeona hayo yote, umetuelewesha.
Ndio.
Lakini kuna faida gani za kuchangia damu?
Ndio, ndio. Aha, mjomba, faida za kuchangia damu ziko nyingi sana.
Kama zipi?
Ndio kama hapo tulivyoona kuokoa maisha ya watu, maanake kuepusha vifo, umeshanielewa eh?
Ehe. Ndio nimeshakuelewa.
Sasa mbali na kuepusha vifo na kuokoa maisha, lakini pia tunadumisha upendo katika zoezi hili la uchangiwaji wa damu.
Ndio. Sawa sawa.
Si unajua damu, wanadamu, ubinadamu.
Ah, kwa hiyo damu na binadamu ni marafiki, ni ndugu.
Mara ndugu kabisa.
Ah.
Kwa mfano, yani chukulia mfano wewe mjomba, ukiumwa upo katika hatari ya kupoteza maisha, afu anatokea mtu anakuongezea damu.
Kweli wewe huoni kama amekupenda hapa?
Hapo anakuwa amefanya ubinadamu na damu.
Na ndio maana tunapendana.
Kweli kabisa. Ndio.
Pia kuna kitu kinaitwa kupisha utengenezaji wa damu mpya.
Yo,
Sasa hii sasa ni kitaalamu ujue.
na hiyo yani imeingia kitaalamu zaidi hapo.
Kwa sababu
Yaani umesemaje? Hebu rudia tena.
kupisha ama kupisha au kusababisha sawa, au kupisha ile zoezi la utengenezaji wa damu mpya mwilini.
Kupisha. Jo, kwa hiyo ukitoa damu yako inaingia nyingine mpya.
Hapo sasa unanielewa hapo. Yaani tufanye kama hivi, kama chupa ya soda au chupa au kikombe, kile kikombe labda kinakuwa kinatengeneza damu, si ndio?
Ndio. Subiri kidogo.
Ndio.
Usitolee vitu kama chupa ya soda wala vikombe.
Basi tutulie mwili.
Kwa sababu hivyo ukimwaga huwezi kurudisha kipya.
Sawa sawa. Mjomba, mimi ndo maana nakupenda. Unajua una akili sana mjomba.
Na mimi hapo ninajua. Najua na mimi nimesoma ujue, usisahau kama na mimi nimesoma.
Najua mjomba. Kwa hiyo sasa tunaposema kupisha utengenezaji wa damu mpya ni pale mwili unakuwa una kazi ya kutengeneza damu kila siku.
Yo mawe.
Sawa eh? Kwa hiyo sasa unapojitolea ile damu unasababisha mwili tena kuendelea kutengeneza damu kureplace ile ambayo imetoka.
Ndio. Damu.
Kwa hiyo unapata damu mpya mwilini.
Kumbe. Kwa hiyo naomba niulize sasa tena hapo. Kwa hiyo Mujo, kwa mfano ukichangia damu wewe, labda wewe unaichangia hakuna madhara ambayo unaweza kuyapata.
Ndiyo mjomba. Ndiyo. Hapana. Hapana. Hakuna madhara ambayo unaweza kuyapata kwa sababu kuna vigezo.
Kumbe hapo.
Kuna vigezo ambavyo ili uweze kuchangia damu lazima uwe na hivyo vigezo.
Kama kushiba, lazima uwe umeshiba ili wakikumfyonza ile damu isije ukazima hapo au usije ukakauka, si ndio?
Sasa ndo twende tukaone sasa hivyo vigezo ni vipi.
Lazima hivyo ni vya kwangu, nilikuwa nakuchangia.
Sawa sawa mjomba.
Sawa.
Sasa kuna swali nauliza, nani anapaswa kuchangia damu? Ndio kama hivyo ulivyoniuliza.
Yaani unamaanisha nini ukisema nani?
Sasa yule yani vigezo sasa vya mtu ambaye anapaswa kuchangia damu.
Kumbe anayetakiwa kuchangia damu ndio tunaangalia vigezo vyake.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Wa kwanza ni mtu mwenye umri wa miaka kuanzia 18 mpaka 65.
Yo, kwa nini miaka 18? Na sio miaka 5 labda?
Sawa. Sasa tunasema kwamba umri wa miaka 18 kwa sababu zoezi la uchangiaji damu ni zoezi la hiari Ni zoezi la hiari.
Ndio. Ni zoezi la hiari.
Kuchangia damu ni zoezi la hiari ili kuonesha upendo kwa ndugu zetu, kuwajali ili kuweza kuokoa maisha yao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa inatakiwa kuchangia kuanzia mtu mwenye umri wa miaka 18 kwa sababu unapofikisha umri wa miaka 18 ndio umri ambao unaweza ukajiamulia, ukaamua, ukasema sawa, sasa mimi niko tayari kwa hiari yangu kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya ndugu zetu.
Sawa sawa. Kuchangia damu. Okay. Sawa sawa. Na mimi unajua hii tarehe 14 mwezi huu nimejipanga sawa sawa.
Ndio.
Nataka nikachangie damu ndugu zangu, niwasaidie na mimi nipate damu mpya.
Safi kabisa. Safi kabisa, huo ndio upendo.
Kabisa Mujo.
Lakini pia kuna miaka 65, mwisho ni miaka 65 kwenye uchangiaji wa damu.
Kwa nini isingefika labda 100 au 105? Mujo, kuna watu wanaishi mpaka miaka 200 huko, nasikia kuna wengine wapo huko hatujui.
Ni kweli kabisa. Lakini sasa wataalamu wanashauri mwisho ni miaka 65 kwa sababu wanasema unapokuwa na miaka 65 na kuendelea, maana yake mwili wako unakuwa umepunguza ule uwezo wa kuzalisha damu kwa wingi mwilini.
Yo.
Kwa hiyo hiyo inayobakia inakutosha wewe uendelee kuitumia.
Sasa kwa sababu wewe unakuwa na miaka 65, si unakuwa mtu mzima.
Unakuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo sasa
Sasa kwa mfano ikibakia kidogo je? Na wewe pia si utahitaji kuongezewa?
sasa ndio sasa hao watu ambao wanahitaji kuongezewa, kwa sisi ambao tupo katika vigezo au kwa mtu yoyote mtazamaji anayetuangalia ambaye yupo katika vigezo hivi ambavyo vimetajwa, anatakiwa achangie ili kusudi wenzetu ambao wapo katika uhitaji wa kuwekewa damu wawekewe, tuokoe maisha yao.
Basi sawa Mujo.
Sababu ziko nyingi, ukiachana tu hata na kuumwa, pia kuna sababu ya watu wanapata ajali kila siku wanapoteza damu.
Afu kweli hata mtu ukijikata labda na kawembe damu inatoka nyingi. Au?
Ni kweli kabisa. Pia katika watu ambao wanapaswa kuchangia damu ni watu ambao wenye uzito wa kilo 50 kwenda juu.
Mi nilijua tu. Unajua mi Mujo usinione hivi.
Ndio.
Lakini hapa sasa hivi najisikia kama na uzito wa kuanzia kilo 20.
50 na sasa wanaotakiwa kuchangia ni kuanzia 50 kwenda juu.
Eti mi sio 20, hicho nimekosea. Na uzito kama wa kuanzia 10, 15 kuendelea.
Sasa hao bado chini 15, 10, 20 hawatakiwi kuchangia, wanatakiwa kuanzia Uzito wa kilo 50 na kuendelea.
Ah, kumbe ulikuwa unasema kilo 50.
50.
Sawa.
Lakini
Ukiachwa.
lakini ukiachana na watu wenye uzito wa kilo 50 na kuendelea, pia huyu mtu asiwe na magonjwa ya kudumu. Kwa mfano magonjwa ya moyo, kisukari na magonjwa ambayo yanaambukizwa sawa kwa mgonjwa kwa kupitia damu baada ya kuongezewa damu, ikiwemo homa ya ini, kaswende na kadhalika. Hawa hawatakiwi.
Ah, kwa hiyo hao hatakiwi.
Hawa hawatakiwi kuwachangia damu wenzao.
Sawa sawa.
Umenielewa mjomba?
Nimekuelewa vizuri mjomba.
Unajua kuchangia damu hakuna madhara
Kweli?
eh? Kuchangia damu hakuna madhara. Na ndio maana tumeambiwa kwamba kuna watu ambao hawatakiwi kuchangia ili kusudi yule mchangia damu anapochangia damu kama hayupo katika matatizo haya.
In short, ngoja nikurahisishie.
Ndio.
In short, mtu anayetakiwa kuchangia damu anatakiwa awe na afya 100%.
Ndio.
Si ndio umemaanisha hivyo?
Kabisa. Kabisa, asiwe na changamoto yoyote.
Na magonjwa magonjwa.
Kwa hiyo watu tu wajitokeze kwa wingi waende wakachangie damu.
Sawa. Sasa mjomba, kwa mfano labda mtu yeyote anataka kuchangia damu, sawa, ataenda wapi?
Ndio mjomba. Ndio. Aha. Sawa. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kuchangia damu, ambaye amehamasika na hii elimu yetu tunayoitoa hapa, sawa?
Sasa
Wanaweza wakachangia damu kupitia vituo vyote vya kuchangia damu hapa nchini.
vituo hadi kituo cha polisi.
Hapana.
Hey.
Sasa tunapozungumzia vituo vya kuchangia damu ni vile vituo ambavyo serikali imeweka vituo maalum kwa ajili ya kuchangia damu.
Ah, vituo maalumu.
Ndio. Lakini pia kuna vituo vyote vya kutolea huduma za afya.
Ah, vituo vya kutolea huduma ya afya kama hospitali, kama wapi? Mimi naye zahanati, na vingine vingine, si ndio?
Ndio.
Hivyo vingine vingine ndo sivijui.
Ndio. Ndio hivyo hivyo sasa vituo vya kutolea huduma za afya na pia maeneo mengine yaliyotengwa na serikali.
Maana yaliyotengwa na serikali kama yapi labda?
Sasa serikali si inaamua. Kwa mfano unaweza ukakuta kwenye maadhimisho yale ya siku ya uchangiaji damu wanasema labda tutakuwepo eneo fulani.
Ah, sawa. Wanalikata hilo eneo, wanaligawanya, ndio wanasema kwamba ili la kuchangia damu, ili la watu wa kawaida, si ndio? Au mimi ndio nimetoanga tu.
Ndio. Hivyo hivyo mjomba. Hivyo hivyo. Ni kweli kabisa. Sasa mjomba bwana, sisi tumetoa elimu na tunaendelea kutoa elimu na tutaendelea na tutazidi kutoa elimu.
Sawa, ndio. Na tutaendelea na tutazidi.
Sasa twende tukawaangalie Mahona Old School Crew.
Ah, we nishakwambia we naye tukifika hapo, wewe tu mimi shida yako nilinganishe na maono.
Hapana, sisi tunakwenda kuwasikiliza. Wao pia wana kaburudani kao kagitaa.
Sema kaburudani kao ni kazuri, ngoja tuangalie.
Ndio. Sasa twende tukawaangalie Mahona Old School Crew. Wao wanaendelea kwa kutuambia mambo muhimu ya kuzingatia baada ya kuchangia damu.
Lakini si wanatuambia kupitia burudani,
Wao wanatuambia kupitia burudani, wanatupigia kagitaa pale
na hiyo ndio njia nzuri ambayo Mahona wanaitumia.
ndio wanaitumia.
Mi naipenda sana hiyo njia.
Naona vimaneno maneno vyao fulani hivi.
Sawa sawa.
Sasa twende tukawaangalie Mahona Old School Crew, wanatuambia mambo ya kuzingatia baada ya kuchangia damu. Twende basi.
Tafadhali zingatia yafuatayo baada ya kuchangia damu, kuchangia damu. Tafadhali zingatia yafuatayo baada ya kuchangia damu, kuchangia damu. Ukishachangia damu, kuna mambo muhimu ya kuyafanya mara tu baada ya kuchangia damu, nayo ni haya hapa. Pumzika eneo la kuchangia damu, la kuchangia namaanisha kwa dakika hizi 5. Sio unajifanya wewe una haraka sana, mimi na sehemu zangu maalum za kupumzika baada ya kuchangia damu.
Naenda nyumba za wageni kupumzika.
Nyumba ya wageni, poa hapo kwanza.
Tulia, mambo ya kuzidi.
Lakini pia usitoe plasta unayowekewa, acha kwa masaa haya
Matatu
5.
3.
matatu.
3 good hours.
Kiufupi acha utozi.
Kuna limtu linakaa tu unaona lisali moja tayari linabanduka.
Ni sawa. Watu ni pale pale, kuna wengine wanapiga pale pale.
Unabadilisha matumizi ya bandage.
Eti
Shwa.
Unabandika usoni.
unajikuta unaanza
Uko ndo umetolea damu wewe.
Eti.
mtu unabandika kwenye pua. Man, don't bring that yacha.
Man. Mm.
Endapo utaona damu inaendelea kutoka, inua mkonyo.
Si ndio?
No.
Mkono.
Inua mkono wako juu ya usawa wa kichwa mpaka damu inapoacha kutoka.
Yaani hapa.
Yaani hapa.
Usijifanye hao hata nitainyonya mdomo.
So ukae hivi au ufanye hivi au utainyonya.
Hapa.
Acha uvampire.
Ukinyosha mkono ninakuhakikishia damu itaendelea kububujika.
Tatiririka.
Ulishawahi kosenza ngoko?
Kuchinja.
4. Tafadhali zingatia yafuatayo baada ya kuchangia damu. Kuchangia damu. Tafadhali zingatia yafuatayo baada ya kuchangia damu. Kuchangia damu. Lakini pia endelea kutumia vitu vya maji maji, yani water water things,
Sio wote tu soda soda.
kwa masaa 24.
Hapo napendaga pale ukichangia damu. Wanakwambia unataka kinywaji gani?
Kamaliza wavaa kabiskuti. Kabiskuti fulani wavaa kasoda fulani hivi katamu.
Ni kitu.
Twende tukachangia damu zamani, kuna tu vitu.
Kuna vitu vitu.
Lakini pia hakikisha unapata chakula bora, sio bora chakula. Baada ya kuchangia damu hakikisha unapata kitu ili kuweza kufanya mwili wako upate kufanya nini?
Kuwa.
Kupata nguvu.
Yeah.
Sawa. Lakini pia kama utajisikia kizunguzungu, inamisha kichwa chako chini katikati ya mapaja.
Yaani sio mambo ya kujinusa.
Po kwanza, sio katikati ya mapaja. Yaani kama unajisikia kizunguzungu, inamisha kichwa chako katikati ya magoti au lala chini ukielekeza miguu juu.
Aha, si ndio?
Si ndio? Inamisha kama unasujudu.
Ehe.
Hivi.
Nyanyua miguu kama unataka kusagalala hivi.
Tafadhali zingatia yafuatayo kabla ya kuchangia damu. Kuchangia damu. Na pia unaweza kuendelea na shughuli zako za kawaida baada tu ya kumaliza, naelewa, kuchangia damu au baada ya kumaliza kinywaji chako.
Aha. Si ndio?
Lakini tunakutahadharisha usiende kufanya shughuli ambazo zitakusababisha mwili wako kuchoka.
Ndio.
Aha, kuna yale yanajifanya ni mabouncer. Nimechangia damu, unaenda gym.
Unacheza mpira, unaenda gym baada ya kuchangia damu kweli? Hata kama unajifanya Dibo,
Eti.
unajifanya Messi wewe, una umesi wa wapi wewe?
Eti. Eti.
Kitulize, tuliza ubongo wako, tuliza kiakili chako.
Wajifanya
Baada ya kumaliza kuchangia damu, toa, utulie. Lakini la mwisho, tunakukaribisha uweze kuchangia damu ili kuokoa maisha.
si ndio?
Si ndio?
Na hapo niongee kwa uchungu.
Ndio.
Tuna mama zetu wanajifungua.
Ndio.
Kuna tunapata ajali boda boda, boda boda.
Ndio.
Tujitoe kwa hali na mali.
Toa damu.
Kwa okoa maisha ya ndugu yako.
Toa damu. Okoa maisha.
Okoa maisha ya ndugu yako. Njoo wewe na mwenzi wako. Toeni damu zenu kwa pamoja.
Usije na mchepuko au basi.
Hata kama unaweza mchepuko, kama mnaelewana. Njoo mtoe damu.
Utapigwa, utapigwa.
Wakukute. Ila jambo la msingi, hakikisha unachangia damu kuokoa maisha. Ukiwa na mwenzi wako wa ndoa, njoo nao, tutabarikiwa kwa sababu tunaleta damu ya ndoa.
Damu mbili.
Tunakuasa kwa mtu, sisi tunachangiaga, tunajitoa kama dhabihu.
Kama ndugu zako. Hakika. Wachangiaji maarufu.
Hey, na wewe uko uliko, changia damu.
Usiache.
Tafadhali zingatia yafuatayo baada ya kuchangia damu. Kuchangia damu.
Na mpenzi mtazamaji, umeona maona hao mjomba?
Nimeona mjomba, yani wana baraa hao, ila baraa langu linaingia mo mara mbili.
Ndio. Kweli mjomba?
Na mimi mujo, yani mimi siwezi kuacha hivi hivi bila kutoa burudani.
Kweli, kwa sababu hapa ni elimu na burudani.
Ndio, na mimi lazima nitoe ka burudani kangu.
Sawa sawa mjomba.
Ndio.
Sasa
Subiri sasa na mimi nikatoe burudani yangu.
sawa, ndo tuambie sasa watazamaji, mjomba, mbona una mzuka, una hype?
Kumbe ni yani nina hahaha watazamaji, na mimi naenda kutoa burudani yangu. Leo nitawachezea awilo awilo ngomba tu tu.
Wale chuma hicho.
Kulaleki. Hebu kuleni chuma hicho.
Twende tukapate burudani ya mziki kutoka kwa EBITOKE mwenyewe. Kwa sababu hapa ni elimu na burudani. Elimu tumeshakupa, twende ukapate burudani sasa fupi kutoka kwa mama mjengo mwenyewe, mjomba wangu.
Kula chuma hicho kulaleki.
Mjomba. Mjomba, kumbe shughuli yako sio ndogo.
Kulaleki, mimi si nimekuambia. Mimi ndio EBITOKE aka Ebilibo, kwa Kiingereza Ebibanana.
Hatari sana.
Mimi na balaa wewe.
Jamani, bila shaka watazamaji wetu mmepata burudani kutoka kwake EBITOKE. Ni hatari sana.
Umeona chuma changu hicho?
Nimeona una hatari mno mjomba.
Ndio hivyo.
Na pia jamani, tunaendelea kusapotiwa na watu mbalimbali, waheshimiwa mbalimbali, wataalamu kutoka kada mbalimbali ikiwemo kada za afya. Mjomba, tuna ujumbe bwana kwa watazamaji hapa.
Ndio. Kweli? Basi tuwape wauone.
Sawa. Ndugu mtazamaji, hem twende ukapate ujumbe kwanza. Alafu ukirudi tutaendelea.
Hello, naitwa Dr. Matilda Michael Ngarina, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kike na uzazi Tanzania. Nafanya kazi hospitali ya taifa Muhimbili na pia ni rais wa chama cha madaktari wa magonjwa ya kike Tanzania. Nawakaribisha katika kipindi cha Afya Comedy cha hapa TVE. Karibuni tujifunze mengi yanayohusiana na afya, elimu na burudani. Kucheka ni afya. Karibuni sana.
Jo.
Naam.
Jamani, jo, mimi nimefurahi jamani.
Umefurahi eh?
Hadi Dokta Matilda.
Dr. Matilda mwenye Matilda Michael Ngarina, Dr.
Jo mawe.
Ngarina yuko Muhimbili pale. Naye anatufuatilia, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kike.
Bingwa. Jo. Na yeye kumbe anatufuatilia.
Muhimbili pale. Anatufuatilia, anatuangalia.
We moja. Hadi mimi ananiangalia.
Yaani hadi wewe anakuangalia.
Kulaliki mimi hata siamini.
Lakini pia ni rais huyu wa madaktari wa magonjwa ya kike hapa Tanzania.
Ewe. Kwa kweli mimi namshukuru sana. Yaani nimefurahi kwanza kumuona.
Kabisa yani. Naam, tunashukuru sana bana. Leo tulikuwa tunazungumzia mada ya uchangiaji damu. Ni muhimu sana kuchangia damu na hatuna la ziada mpaka kufikia hapo. Jamani, sisi hatuna la ziada, tuage.
Mujo, tuage tutaonana Jumanne ijayo.
Ndio. Tutaonana kipindi kijacho na pia tunawashukuru, tutoe shukrani zetu bwana.
Bye.
Tunashukuru Wizara ya Afya Tanzania kwa kutusupport.
Ndi kabisa.
Unajua Wizara ya Afya bwana kwa wamekuwa na sisi na bwana, surprisingly katika peji yao ya Instagram wametusaidia kupromote show yetu.
Siku zote wamekuwa na sisi. Kweli mimi niliona umeposti jamani.
Wameposti, sisi tunashukuru sana wizara bwana.
Kwa kweli Wizara ya Afya sisi tunashukuru sana.
Tunashukuru sana kwa sapoti, lakini pia tunashukuru TVE Tanzania, Profesa Majizo, tunashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuelimisha wananchi. Pia Director Wicks, wapo watu wengi sana jamani.
Tunawashukuru kila mtu jamani. Kwa elini, kwa elini.
Tunawashukuru wote jamani kwa elimu.
Tafadhali zingatia yafuatayo baada ya kuchangia damu.